Kwa habari zilizonifikia hivi punde, jamani, sio kiki wala sio wimbo mpya, hakuna. Kajala nimeongea naye mwenyewe, yani kashasema basi basi basi, enough, inatosha. Kwa kilichomtokea hata nyinyi mtamuonea huruma. Mimi binafsi nimepanga kumcheka, lakini nimemuonea huruma, ila kesho saa 6 nitaongea jambo ambalo liko wazi, nyinyi mtaelewa. Jamani, sio kiki, ila yule bwana sasa hivi anaifanya kama kiki. Nasikia ipo studio anaitungia wimbo ili kupotezea hiki kinachoendelea alichoandika Kajala. Niwaambie tu ni kweli wameachana, na sababu kubwa kuachana ni yule mwimbaji wao wa kike alikuwa mjamzito na yani mimba imetoka kubwa tu imeharibika. Kwa hiyo nitakuja kuwapa big
Haya, kama unavyosikia anaongea mwenyewe Juma Lokole. Mara zote anguko la Harmonize huwa ni furaha kubwa sana kwa watu wengi WCB Wasafi, na ndo maana saizi habari ya Kajala kuachana na Harmonize ni kubwa sana. Zinasikika story mob, kila mtu anasema ya kwake. Juma ndo huyo kashaanza kutupa kinagaubaga yaliyotokea, huku pia akipromise kutoa mengi zaidi kuhusiana na penzi la Kajala. Kashare hivyo kwenye ukurasa wake wa Instagram, lakini pia hajaishia kushare tu, kaweza pia kuambatanisha na caption akisema, baada tu ya kumaliza matangazo yangu kesho mapema, msicheze mbali na mimi, sio kiki, sijawahi kushindwa na jambo kwenye kila kitu kamwe. Sasa anasema Juma Lokole anakuja na exclusive kabisa ya sababu za Kajala na Harmonize kuachana, japokuwa pia tayari kazitaja sababu baadhi kama ulivyomsikia mwenyewe anasema Anjella anahusika na ujauzito wake. Of course sio habari mpya ya Anjella kuwa mjamzito, tumeisikia kwa muda kidogo, lakini saizi pia imeleta mambo mengi mno mno kwenye mitandao ya kijamii. Ukiacha hivyo pia baada ya Juma Lokole kuandika hicho alichokiandika, watu wengi pale kwenye comment section wamepita kutoa maoni yao tofauti tofauti, mmojawapo akiwa ni Esma Platnumz ambaye pia ameweza kutia neno kwenye hili ambalo limetokea. Yeye kwa upande wake amesema ni kweli, lakini hayakuhusu. Anamwambia Juma Lokole, sawa, Kajala na Harmonize wameachana, lakini hayamhusu. Kuna mwingine pia amesema hatujakoma, hujakoma tu. Huyo anamuuliza Juma Lokole kozi alisalitiwa vibaya na Kajala mpaka akawa anakana kutokumfahamu, lakini leo kamfahamu ghafla. Anasema haya, tuko hapa, sijui ni mtagi zile interview zako. Kuna mwingine anasema vitu anavyopenda Juma Lokole, lakini kuna mwingine pia amesema Juma, kumbe Harmonize unaweza kumpa mwanamke mimba, si nyie ndio mlisema kuwa hana uwezo? Sijui nini, mara yule mtoto pia sio wa kwake. Leo tena imekuwaje? Wekeni kumbukumbu vizuri ya maneno yenu. Kama Kajala amekwenda hivyo, basi anajitetea tu kwa sababu yeye ndio ameachwa. Amehangaika kuomba sorry, Makonde amegoma mpaka ametuma Majizo aongee na Harmonize, amegoma. Akamwambia mpaka jembe, ila hakuna msaada, ndio maana bibi yenu amejirudisha kwenu. Anyway, kuandika leo yani kama ya Zari na Diamond alivyoachana. Sasa watu wanatoa maoni yao, wanamshushua Juma wakidai yeye mwenyewe aliwahi kusema Harmonize hawezi kumpa mimba, lakini leo kwa sababu Kajala kaachika huko, mengi tunayasikia. Kuna mwingine amesema Juma, interview ya rafiki yake Anjella umeisikia? Kasema katoa mimba yeye mwenyewe wala hajashinikizwa. Kuna mwingine anasema ndo utumie Snap kuwapa watu taarifa, mbwa wewe. Kuna mwingine pia akasema yani leo Juma atakuwa hajala kabisa msosi kwa sababu ameshiba umbea wa Kajala, fala mkubwa huyu. Kuna mwingine anasema wesi ulisema Konde hawezi kumzalisha tena kwenye redio yenu kabisa iliyopo special kwa ajili ya kuwasema watu na especially wa Harmonize. Huyo Kajala si njaa zake zilimrudisha Konde Gang, alitumwa. Watu wamepaniki sana na wameonekana kukeleka sana na tabia za Kajala, mara yuko kwa Harmonize, mara yuko Usafini. Design fulani amewachosha wengi na wanaona kama ni ndumila kuwili, yani anang'ata kote. Alafu wengi wanamcheka Kajala hana misimamo, na zile story kwamba alilenga maslahi kwa Harmonize saizi sasa ndio zina apply zaidi kwa sababu ya kila kitu ambacho kimeendelea kwa hivi sasa. Vitu vimesikika vingi mno na watu wanaongea mambo mbalimbali kwa sababu tu ya hiki ambacho kimetokea ghafla na kusababisha story mob kwa social media. Kuna mwingine hapa anasema, yani Juma umesahau hata kufuta lenzi ya kamera kwa umbea. Mimi ningekuwa Kajala nisingepokea simu zako leo, yani ungehaa kama mwanaume alotema mirungi halafu hana mke. Kuna mwingine anasema, si ulisema haumjui wewe Juma, umemjuaje leo? Kuna mwingine anasema, we nawe hebu malizia kesho hivyo hivyo, kesho hiyo kwio kutuweka roho juu juu tu tunaopenda umbea. Sasa huyo anamtaka Juma amalize kila kitu, aache mambo ya kusubiria. Kuna mwingine anasema umechekesha sana Juma Lokole, unavyotapatapa, unavyotatarika. Kuna mwingine anasema jana dume zima linaleta ushubwada mitandaoni, du hili kweli nilishoga. Kuna mwingine anasema sema Harmonize imefikia muda sasa wa kupumzika na mapenzi, focus na kazi. Huyo amesema anaona Harmonize kateseka sana na mapenzi na ni muda wa yeye kutulia sasa, kuachana na hizi mambo, instead focus na kazi zake, kwa sababu ndizo zinaweza kumpa riziki, kuachana na makulumbembe ya kumchuna, kumalizia pesa na kumfanya aonekane mjinga fulani. Mind you, gari moja liliuzwa, lilikopewa mkopo na Paula, na saizi Harmonize ana Kajala moja tu, so kachunwa kachunika haswa, na ndio maana watu wengi pia wanaona enough is enough na bora iwe hivi. Sasa itakwenda kuwaje? Mie kiufupi sijui, ila na uhakika nitakapojua kuna jambo jipya limetokea, nitakachokifanya nitakuja hapa tuje tulidadavue pamoja. Sasa kwa muda huu nikupe fursa ya wewe kutoa maoni yako hapo kwa boksi la maoni. Fanya hivyo na mie nitapita hapo nisikie mtizamo wako. Kingine, natumia fursa hii ambayo nimeipata kukusihi, lakini pia kukukumbusha wewe uliotenga muda wako kupita hapa kunifuatilia mimi. Yes, nafurahi sana kwa support ambayo umekuwa ukinipa. Hivyo tafadhali endelea kufanya hivyo kwa kuendelea kusubscribe, weka on notification yako ili uwe mtu wa mwanzo kabisa kupata update kwa chochote kile kipya kitakapotufikia. Usisahau pia kulike, kucomment na kushare pia, kwa sababu unajua fika ukifanya hivyo nitakwambia umetisha sana kufanya. Mpaka wakati ujao, kwa heri.